Mako Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwanza nakushukuru sana Waziri Mkuu kwa kufika leo hapa wilaya ya Rombo. Naamini leo siku hii leo wengi matatizo yao huenda yakafika mwisho, ikiwepo na mimi ndugu Deogratias Jeromini Shirima, mkazi wa wilaya ya Rombo. Mheshimiwa Waziri Mkuu, langu mimi ni ombi kwako tu Mheshimiwa Waziri Mkuu, siku hii ya leo ujio wako ibadilishe maisha yangu Mheshimiwa Waziri Mkuu. Niliyelala kitandani miaka 10 leo hii Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba kwa huruma yako Waziri Mkuu nijichanganye na watu leo hii. Kwa huruma yako.
Nini kinatakiwa?
Nilipata ajali nikakatika uti wa mgongo ikanipelekea kuparalyze kuanzia kwenye usawa wa kitovu kushuka chini kote kumepooza Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nilikaa Huruma hapo hospital miaka 5 nikiwa hospitali nimelala hapo hivi. Baada ya kuadimitiwa nyumbani sasa hivi ni miaka 5. Sasa hivi natakiwa niwe nahudhuria kila baada ya mwezi nihudhurie mara 3 kwenye physiotherapy. Natakuwa niwe nabadilisha mipira ya mikojo kama unavyoniona hii, kila baada ya wiki 3 niwe nabadilisha. Lakini Mheshimiwa Waziri Mkuu, kulingana na mazingira ninayoishi sasa hivi, tangia nimetoka hospitali sasa hivi kuhudhuria hata nani moja. Ukiangalia kama sasa hivi viungo vimekakamaa kabisa, nimekuwa ni mtu wa kulala kitandani. Mheshimiwa Waziri Mkuu, nilikuwa nakuomba bajaji kwa ajili ya kuweza niwe nahudhuria mazoezi na kuja kubadilisha kama hizi ninapoenda hospitali pile, na bajaji itakuwa inanisaidia na nani sehemu mbalimbali za huduma zangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, na kujichanganya hata na watu, nisiwe ni mtu wa kulala kitandani siku zote. Mheshimiwa Waziri Mkuu, naomba huruma yako Mheshimiwa Waziri Mkuu inisaidie.
Wapi zinauzwa bajaji hapa? Wapi inauzwa?
Moshi mjini, Mheshimiwa Waziri Mkuu, kwenye maduka ya kuuza pikipiki.
Moshi mjini?
Ndio.
Nani unayemwamini akakuchukulie leo? Nani unayemwamini akakuchukulie?
Niko na mdogo wangu Mheshimiwa Waziri Mkuu.
Haya, mlete aondoke na msafara akakuchukulie.
Anaitwa Thomas. Thomas.
Tom yuko wapi? Haya, katibu, peaneni mawasiliano, tutakapoondoka mpeni lifti kwenye msafara aende arudi na bajaji ya huyu ndugu yetu.
Nashukuru sana Mheshimiwa Waziri Mkuu. Nashukuru sana Mheshimiwa.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Yule ndugu yangu, wewe nitakuja kukusikiliza. Nimekukatisha. Kwenye nchi yetu tuna mambo ambayo hatujaandika lakini ni mambo sensitive. Ni mambo sensitive tunapoyaongelea. Moja ni pamoja na mambo ya taasisi zetu za dini, taasisi zetu za kiroho. Na tena tumeshaanza Kwaresima, tusikwazane. Kwa nitakuja kukusikiliza hapo hapo. Nitamuita na baba, nimemwona yuko hapo. Tutakusikiliza. Kwa basi hilo tumelimaliza. La mamangu hapa si tumeshamaliza. Na la kwenu si tumeshamaliza. RMO ananiambia analimudu. RMO, weka mtu ambaye atakuwa anawasiliana na huyu mama, tumeni ambulance ama utaratibu mtakaoweka apate huduma. Na nakushukuru sana ndugu yangu RMO kwa kusema, RMO kusema hilo mnalimudu. Tunataka watu hivyo ambavyo wanaguswa, tunataka watu waguswe na matatizo ya hao tunaowaongoza. Hiyo ndo essence, hiyo ndo maana halisi ya kuwa ofisini. Watu wasioguswa na matatizo ya wale wanaowaongoza wanasababisha matatizo. Sasa unaona pale Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa Tarakea, kuna mama mmoja alikuja kutulilia kwamba kuna fedha zao wameziweka kule kwenye sako, ameshindwa kupeleka watoto shuleni, anapata shida. Kilichokuwa kinasubiriwa, mrajisi alituambia ni barua. Nilielekeza ile barua ije kabla sijatoka kwenye ziara.
Unaweza kuona Mheshimiwa Naibu Waziri amenipa taarifa, barua ile tayari ameshaipokea. Maana yake kuna mtu tu alikuwa amekalia barua tu asiyejali mambo ya wengine, basi amekaa na barua. Barua inachukuaje miezi mitatu, minne, mitano kuandikwa? Barua ya Kiswahili ambayo unaweza ukaandika hata sentensi mbili ikaeleweka, inachukuaje miezi mitano na watu wana shida? Kwa hiyo nikushukuru sana Mheshimiwa Naibu Waziri kwa kuwasukuma watu wako hao sasa mrajisi atekeleze hilo jambo lililokuwa limekwama pale haraka. Nipate taarifa kwamba limeshaanza kutekelezwa kabla sijatoka wakati wa majumuisho, wakati tunafanya majumuisho ya ziara hapa Kilimanjaro, nipewe taarifa kwamba hilo limeshaanza kutekelezwa. Haya ndugu zangu, mashemeji na wakwe, asanteni sana, tunawashukuru sana. Mungu awabariki.